Manchester Derby imeendelea tena. Manchester City walikuwa wanakaribisha mahasimu wao Manchester United katika uwanja wa Etihad. Kilichofurahisha katika mchezo wa leo ni kwamba Manchester City hii ndio ilikuwa ni game yao ya mwisho kushinda waweze kupata safari ya kwenda kutoa ubingwa huu wa ligi kuu, lakini kilichotokea ni kitu cha kushangaza sana, kwa maana Manchester United wao waliweza kubadilika kipindi cha pili. Ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili waliweza kubadilika na wakafanya efficiency. Tumeona Paul Pogba katika kipindi cha kwanza hakuwa vizuri na mashabiki wengi walikuwa kidogo wana doubt kwa mchezo aliokuwa anacheza Pogba, lakini kilichokuja kushangaza zaidi ni kwamba Pogba amekuja kufanya kitu kingine cha tofauti kabisa. Manchester City waliweza kudominate uwanja wao, kwa maana walicheza mchezo mzuri, mpira mzuri, unavutia, waliweza ku make possession ya mpira. Ukiangalia statistics zinaonyesha kwamba walidominate kwa possession ya 65%, lakini Manchester United wao ni 35%. Goli la kwanza kwa upande wa Manchester City lilifungwa na Vincent Kompany, beki huyu katika dakika 25, lakini hatujakaa sana, ni kama dakika 5 mbele Gundogan huyu aliweza kuipatia Manchester City goli la pili. Mpaka dakika 45 kipindi cha kwanza Manchester City walikuwa wanaongoza mbio za kuwania kombe hili la ligi kuu. Lakini baada ya mapumziko ndani ya dakika 15, sijui ni nini ambacho Jose Mourinho alienda kufanya au alienda kuhamasisha wachezaji wake, kwa maana walivyorudi Paul Pogba aliweza kufanya mambo ya ajabu sana na kufanya zile sherehe shamla shamla za Manchester City kwenda kutwaa ubingwa huu zikazima ndani ya dakika chache sana. Paul Pogba ameweza kushinda goli lake hili la kwanza ndani ya dakika 53, lakini haijachukua dakika hata 5. Dakika 2 tu aliweza kufunga goli lingine, namaanisha kwamba ni dakika 55 hii. Paul Pogba ana mchango mkubwa sana katika mchezo wa leo, kwa maana ukiangalia kipindi cha pili alivyorudi, jinsi alivyokuwa anacheza, anahamasisha, umetokea ugomvi, unaona kabisa anapigana kwa ajili kuhakikisha kwamba Manchester City wasitangaze ubingwa wao katika mechi yao, yani Manchester Derby. Yani kingekuwa ni kitu cha ajabu au ingekuwa ni historia kubwa sana katika soka, lakini Jose Mourinho aliweza kuhamasisha wachezaji wake. Sijajua ni aliweza kuhamasisha kwa vipi sasa, maana tumeona tu ghafla dakika 45 zimeingia pale, watu wamebadilika ghafla. Manchester United wameweza kushinda goli 3-2, ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, maana ukiangalia Guardiola msimu huu amekuwa ni mtu wa ajabu sana katika ligi. Sidhani kama kuna mtu ameweza kumfunga nyumbani kwake. Hii ni mara ya kwanza sasa Manchester United wanavunja dirisha hili. Game ilikuwa ni nzuri japokuwa kadi nyingi sana zimeweza kutolewa, ni kumaanisha kwamba Manchester City wao wameweza kupata kadi za njano 6 hizi, lakini Manchester United wao wameweza kupata kadi 3. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni kidogo na vurugu, kama mmeuangalia ulikuwa una vurugu kidogo, na hiyo ndo maana ya dabi. Dabi kidogo lazima kuwe kuna zile kujibishana, hiyo ndo dabi. Manchester United wameweza kuvunja, maana hii ingekuwa ni aibu kiukweli. Ukiongelea soka hii ingekuwa ni aibu, lakini wameweza kurudi na wamefanya mambo ya ajabu makubwa. Na kilichonifurahisha au kilichofurahisha watu wengi kwamba Mourinho akishapata ushindi mara nyingi huwa anapaki basi, yani anakuwa more defensively kuliko offensively. Lakini leo kitu cha ajabu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kwamba hata sabu zake alizozifanya, sabu zimekuwa za aina yake. Yani unakuta anamtoa mshambuliaji anamuingiza mshambuliaji. Unakumbuka hata ile game ya Liverpool alivyoweza kushinda zile goli 2-1, alivyopata ushindi Jose Mourinho aliweza kudefense, alikuwa anatoa forward anamuingiza defender. Lakini leo imekuwa ni kitu cha ajabu sana kwa Jose Mourinho. Ni technique ambayo ameitumia, na hii nadhani ni moja ya mafanikio ya ushindi huu wa goli 3-2. Kitu ambacho kimenifurahisha ni Paulo Pogba ni mchezaji ambaye amenunuliwa kwa gharama kubwa sana, lakini ile gharama yao au gharama yake, yani gharama ya Manchester United kumsajili mchezaji huyu leo imeweza kuonekana Japokuwa sio sana, ila imeweza kuonekana ametumia nguvu zake, ametumia akili nyingi, ametumia uzoefu wake, ametumia skills zake mpaka ameweza kuifanikisha timu yake hii. Imevunja ule usemi ambao ulikuwa umetapakaa kwamba Man City ataenda kutangaza ubingwa dhidi ya mahasimu wao wa Manchester United. Kwa matokeo haya ya leo, Manchester City bado iko mbioni kuwania ubingwa wa ligi kuu nchini England, lakini endapo kama Manchester City atapata ushindi dhidi ya Tottenham Hotspur katika uwanja wa Wembley weekend ijayo. Kumbuka kwamba mechi iliyopita Tottenham waliweza kufungwa 4 na wa Manchester City katika uwanja wa Etihad, lakini ubingwa huu utatangazwa pale ambapo Manchester United watakuwa wamepoteza mechi dhidi ya West Bromwich Albion, lakini ukao ukijua kwamba itakuwa ni ngumu sana, kwa maana kwamba West Brom Albion ni moja ya timu ambazo kwa sasa zina hatihati ya kushuka daraja, kwamba ndo ni timu ambayo inashika nafasi ya mwisho, nikimaanisha kwamba nafasi ya 20, na ukiangalia katika game zake karibu 4 au 5 nyuma zimetoka kupoteza. Itakuwa ni ngumu sana kwa Manchester United kuruhusu kwamba waweze kupoteza dhidi ya West Brom. Itakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, japokuwa soka ina matokeo matatu. Ni hulka ya kila mchezaji kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya pointi 3 nje ama ndani ya uwanja wao. Ukizingatia kwamba Jose Mourinho tayari ameshafanya ya kwake kwamba ameweza kutoka na pointi 3 kwa dhidi ya simu yake Guardiola. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitamuongezea au kitampa hamasa zaidi ya kupata matokeo. Kwa hiyo bado ubingwa hatujamkabidhi Manchester City, lakini yuko mbioni kutoa ubingwa huo. Ni mimi mchambuzi wako Extra Wizi Bundala. Dondosha comments kuhusiana na Manchester Derby. Nini kimekufurahisha wewe? Ukiniuliza mimi nini kimenifurahisha, mimi nitakwambia tu Pogba zile bridge zake pale juu amepaka rangi ya jezi ya Manchester City, kwamba upande mmoja amepaka ile rangi ya blue, lakini upande mwingine amepaka bridge ya rangi nyeupe. T-shirt za Manchester City ni za blue, lakini bukta ni rangi nyeupe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenifurahisha, afu kizingatia ndo huyo huyo ambaye amepaka bridge hiyo ameweza kuharibia sherehe ambayo walikuwa wameiandaa Manchester City.